Waziri wa Elimu Julius Migos amefichua kuwa kumekuwa na visa 107 vya moto shuleni tangu Januari mwaka huu, huku 36 kati ya hivyo vikitokea katika muhula wa tatu na wingi wa mkasa huu ukiathiri mabweni ya wanafunzi. Aidha, Migos amesema kuwa jumla ya shule zilizokumbwa na vurugu tangu mwanzo wa mwaka huu ni 239 na uchunguzi umeanzishwa ili kubaini hali halisi katika shule athirika pamoja na utendaji wa maafisa wanaosimamia shule hizo. Kulingana na tathmini za awali, sababu za visa hivi vya moto zinahusishwa na mahusiano yaliyovurugika kati ya wanafunzi na wakuu wa shule, ikiwemo mawasiliano duni, kuingiliwa na jamii, wasiwasi wa mitihani, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na ukosefu wa nidhamu. Hata hivyo, wizara imeanzisha uchunguzi maalum kuhusiana na tukio la moto wa kikatili kati ya shule ya Hillside Endarasha ambapo wanafunzi 21 walipoteza maisha yao ili kubaini iwapo shule hiyo ilifuata viwango vya usalama vinavyotakiwa. Naam, kwa mengi na mengineyo zidi kutazama na kufuatilia taarifa zetu za Soft TV tukikupa na kupasha habari za utendeti pindi tu zinapochipuka. Naitwa Innocent Ogaro.